Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'du. Leo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ningependa tuzungumzie masala muhimu sana ambayo yanafungamana na hizi siku mbili ambazo zimebakia kabla ya kuingia mwezi wa Ramadhani. Kwanza kuna hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ambaye ameipokea Abu Huraira sema la taqaddamu ramadhana bisawmin yawmin wala yawmayn illa rajulun kana yasumu sawman falyasum. Basi hadithi hii inakataza mtu inapokuwa imebakia siku moja au siku mbili kuingia Ramadhani mtu kufunga, isipokuwa kwa yule ambaye alikuwa yani anafunga ataka afunge. Kwa hivyo hadithi hii inatufundisha kwamba zinapokuwa imekaribia kuingia Ramadhani, imma kwa siku mbili au kwa siku moja, ni haramu kufunga. Na hadithi nyingine ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kwamba siku aliwahi kumwona yani mmoja katika masahaba akamuuliza maneno haya, hal sumta min surari hadha ash-shahr, kwamba je, umefunga mwisho mwisho wa huu mwezi? Ulama wa tafsiri wa hadithi wanaelezewa kwamba huu mwezi ambao ulikuwa unakusudiwa ni Shaaban. Kwa hivyo Mtume anamuuliza kwamba je, umefunga huu mwisho wa Shaaban, hizi siku mbili ambazo zimebakia katika mwezi wa Shaaban? Huyu sahaba akasema la. Basi Mtume sallam akamwambia maneno haya, fa idha aftarta min Ramadhan fasum yawmaini makanahu, basi inapokuwa sasa umemaliza kufunga Ramadhan na umemaliza Eid, basi zifunge ama zilipe hizi mbili ambazo umeziacha. Tukiangalia hadithi hizi mbili tunaona kwamba ni kana kwamba kuna mgongano. Hadithi hili ya kwanza inasema ni makosa mtu kutanguliza yani Ramadhani yani kabla ya siku mbili au siku moja. Hadithi hii ya pili, Mtume anamraghibisha huyu sahaba kwamba kwa nini hakufunga yani zile saumu mbili ambazo kwa zimebakia katika ule mwezi wa Shaaban, na kisha Mtume akamuhimiza azilipe zile mbili baada ya kumaliza Ramadhan. Na siku zote katika inapotokea hadithi pengine, yani kwa akili ya mwanadamu ambaye si alim, yani zinaonekana kama zinagongana, basi lazima tukimbilie kuzikusanya au kuzitumia zote pamoja. Kwa hivyo tunapozitumia hizi hadithi pamoja kuzifanyia jamu, ni kwamba Mtume sallam kumuuliza yule sahaba, mbona uliziacha hizi mbili za mwisho? Ni kwamba Mtume alimfahamu kwamba huyu sahaba ilikuwa ni ada yake, na kuna baadhi ya ulama walisema huyu alikuwa aliweka nadhiri, lakini kwa kule kutumia ile hadithi ya kwanza ya ambayo tumesoma ya Abu Huraira, akahofia kwamba ataingia katika ile haramu, basi akaacha. Sasa Mtume sala sallam alitaka kumfundisha kwamba hii hadithi hii ya kwanza haikusudii ni kwa kila mtu. Kwa hivyo ina maana kama wewe ulikuwa na ada ama wewe pengine ulikuwa na nadhiri ama wewe ulikuwa unadaiwa, basi wewe hauingii katika yale makatazo ile ya hadithi ya kwanza ambayo ya Abu Huraira kwamba haifai kutanguliza Ramadhani kwa siku mbili ama siku moja. Kama wewe hauna ada ya kufunga, kwa hivyo haramu ndiyo imeingia katika yule mtu ambaye ana ada ya kufunga katika, yani ambayo alikuwa ana ada kabla ya kufunga katika hizi siku mbili bado hazijafika. Na tukiangalia katika ile hadithi ya kwanza, yani ulama vile vile wamechanganua zaidi kwa nini Mtume sallam, je, kuna hikma gani mtu yani kutofunga yani zile siku mbili au siku moja kabla ya Ramadhani? Katika hikma ya kwanza ulama wanasema yani Mtume sallam kukataza kwa sababu pale yamkinika kupatikana yaumu shak.
Na tunazungumzia yaumu shakka, tukusudia ni ile siku ambayo kuna ihtimal siku ya 30 ambayo watu wamekamilisha, kwa sababu pengine mawingu yalikuwa yako sawa, watu hawakuweza kuona mwezi. Sasa watu wamekamilisha 30, kwa hivyo imeitwa shakka kwa sababu watu wamekamilisha 30 ambao kuna ihtimali ilikuwa iwe ni Shabani ni Ramadhani tarehe 1, kwa sababu mwezi katika yani kalenda ya Kiislamu unakamilika imma kwa 29 au 30. Kwa hivyo sisi tumeita yaumu shakka kwa sababu tumeikamilisha 30, na tumeikamilisha 30 ambao kuna ihtimal pengine huenda hii ni tarehe 1 ya Ramadhan, ndio imeitwa yaumu shakka. Na yaumu shakka Mtume sallam amekataza, imekuja katika hadithi ambayo Mtume sallam anasema man sama yawma alladhi yashukku fihi nnasu faqad asa Abul Qasim, yote ambaye atafunga siku ambayo siku ya shaka basi amemuasi yani Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo hii ndio hikma ya Mtume sallam kukataza watu kutanguliza siku mbili ya Ramadhan au siku moja ya Ramadhan. Alafu ile katika hikma ya pili sema kwamba siyamun ni hiyo hukumu yake ni ulika birruya, imefungamanishwa na kuona, kwa sababu yani hata katika hadithi katika aya sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi, kwamba fungeni kwa kuona na fungeni kwa kuona. Kwa hivyo sisi hatukuona, tumeingia katika shaka. Kwa hivyo ndio vile vile katika hikma nyingine sheria kukataza ni kwamba haukuonekana, kwa hivyo hakuna haja ya mtu kufunga. Kwa hivyo hii ndio masala ambayo tumependa leo tumezungumzia. Kwa hivyo khulasa ya katika haya masala ambayo tumezungumza, summary ni kwamba kufunga katika yani mwisho wa Shaaban kuna hali tatu. Hali ya kwanza ni yule ambaye atafunga yani kwa nia ya Ramadhani ihtiyatan, tuseme yule amefunga pengine yaumu shak, anahofia pengine itakuwa imeingia Ramadhani, basi akafunga. Kwa hivyo mtu akifunga kwa nia hii ni haramu, kwa sababu atakuwa amefunga yaumu shak. Na katika hali ya pili ni yule mwenye kufunga akiwa pengine alikuwa ameweka nadhiri au pengine analipa au pengine yani alikuwa na kafara, anafanya kafara ya kufunga, basi huyu kwa jumhuri ya ulama kwamba yajuzu kufunga. Kwa hivyo wale ambao wanadaiwa mpaka sasa hii bado wako na ruhusa ya kufunga ya kumilisha mpaka kuingia Ramadhani. Na katika hali ya tatu ni ile hali ambayo ni ya kufunga yani kama sunna. Kwa hivyo hii ulama wamejuzisha kwa wale ambao walikuwa katika ada. Kwa hivyo kama wewe ulikuwa katika una ada, tuseme kesho umeingia katika zile siku mbili ambazo Mtume amezikataza, lakini wewe ulikuwa na ada ya kufunga yani Alhamisi na imeingiana na Alhamisi, basi wewe uingie katika hukumu ya uharamu. Kwa hivyo wewe utafunga, lakini kwa yule ambaye ana hukumu ya kufunga basi itakuwa ni haramu. Basi kwa haya machache, Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.